So ladies and gentlemen, nataka tumsikilize huyu msanii kutoka Bongo, that is 255, ambaye alisimama hadharani na kuongelea baada ya kwamba amevisit lile jumba ambalo liliporomoka pale Kariakoo, ambao ni Tanzania, majirani zetu hawa, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo vimetokea pale ambavyo lazima tuviongelelee sisi kama sisi, kwa sababu huu ni msaada ambao unaweza ukafikia nchi yoyote, mahali popote, kitongoji chochote, ama hata wewe mwenyewe nyumbani kwako.
Zangu mimi ni kuwapasha watu waelewe watukie, kazi inaendelea kwa nguvu sana na kuna vitu vya kusikitisha vimekuja kuletwa kutoka kwa viongozi wetu kupanda kuhakikisha kwamba kuleta wataalamu wa kufanya hili jambo, wananchi of course wakaamini na wakaishia kwenye hili jambo.
So guys, my point to bring this information kutoka Tanzania, japo sio nchi yetu, lakini ni majirani zetu.
Majeruhi wote waweze kupona kwa haraka, warudi katika majukumu yao. Ni jambo la kitaifa, sio jambo la mzaha.
Ukiangalia Mtanzania na Mkenya sana sana tumeingiliana in a way that kunafika wakati mpaka unashindwa kudifferentiate, ujue huyu ni Mkenya ama huyu ni Mtanzania, especially we people from Mombasa.
Tuache maneno mengi mitandaoni, tuombee ni hayo.
Sana sana sisi wa Tanga na Mombasa, it's just like home, yani ni nyumbani tu, unavuka unaenda unalala hivyo yani, and we do intermarriage with them, Pemba, Zanzibar, Tanzania bara, we are just close friends to them, hivyo naweza nikasema. Sasa kitu ambacho kilinishtua jana ni hichi.
Wanawake, inatosha jamani. Yaani jana kazi yenu ilikuwa ni kurusha live jengo la Kariakoo lilivyoanguka na kuambia watu tap tap the screen guys, follow watu 10 ni kupandisha, tap tap the screen, tap tap the screen. Usiache kushare live, share live. Jamani niko hapa jengo limeanguka, inatosha. Eti mara huo sijui jamani jengo limeanguka bali nimeacha kufanya kazi zangu, niko na shoot jamani kwa ajili yenu. Tap tap the screen, share live, share live. Alafu kuna mmoja anasema
So guys, you can imagine sahihi, yani wakati kama huu, janga kama lile ambalo ni kama janga la taifa kwa ujumla, kwa sababu tunajua Kariakoo ni soko ambalo linabeba karibu nchi nzima, yani linatumikia nchi nzima kwa ufupi. Alafu sahii unaona mtu kitu kama kile kimeweza kutokea na kimeumiza watu wengi, kwa sababu familia nyingi zimepoteza watu wao ama wapendwa wao, na unajua kabisa wale ni watu ambao walikuwa ni wapambanaji, ni watu ambao walikuwa wanajitafutia riziki zao pale. Sahii baada ya kwamba lile jambo limetokea, baada ya kwamba watu kadha wa kadha washafariki, wengine wako mahospitali na wengine mpaka leo tunavyoendelea kuongea tarehe 19, ni kwamba kuna watu ambao bado wamefinikwa ndani chini ya kifusi, wanaendelea kutafutwa ili wapatikane na hawajapatikana. Alafu napata mtu sahihi yeye yuifanyia dili ile kitu in a way that sasa mtu anaenda pale na simu anaanza kuambia watu tap tap guys, tap tap guys, jengo limeanguka, tap tap guys. Ana make famosity yake mwenyewe yani. Na mwingine anakuja hapo anakuambia kwamba mimi nimepata followers wengi sana sasa hii baada ya kwamba nimeenda kwenye jengo fulani, au baada ya kwamba watu wameanza kunifuata kuniuliza endapo nimekufa ama niko hai.
Abi jamani, badilika. Yaani tukio la Kariakoo unachekelea kwamba limekukuzia akaunti yako, eti unasema watu wameni DM kwamba kuniuliza jamani, upo hai au umekufa, kwa sababu mimi nafanya kazi Kariakoo. Unajua kiasi gani watu wameumia? Unajua kiasi gani watu wamepoteza ndugu zao? Hapo unachekelea kwamba umepata followers wa kutosha, eti kwa sababu watu wameni DM.
Guys, hii mitandao kule inakotupeleka sasa hii lazima tukiwe makini, na tusipokuwa makini kitaturamba na tutaumia wengi, kwa sababu mtandao ni kitu kizuri endapo utasambaza habari nzuri ama endapo utasambaza habari mbaya kiuzuri, kwa sababu kama hili jengo lilivyoanguka ni habari ambayo ni mbaya, si habari ambayo ni nzuri. Lakini je, utaisambaza vipi ile habari mbaya? Utaisambaza vile vile ilivyo, ili watu kule nje waweze kuona na wapate taswira ya hali halisi ambayo ipo pale, ama wewe uta exaggerate ama uta exaggerate ile in a way that utaongea upumbavu kwa watu. Kuna watu ambao wanaifanyia comedy, kuna watu ambao wanaifanyia in a way that wanataka watu wacheke kwa yule msala ambao umefikia wale watu. Hujafa hujaumbika, dada yangu, kaka yangu, usifanye kitu mzaha just because kuna mtu mwingine kule ameumia na wewe pia unapata it's like a joke kwako. Nimeona paka this guy ambaye anajiita Musa Eyobo wa Mchongo, huyu Musa Eyobo wa Mchongo ambaye ana pretend kujifanya kape kama yeye ni jamaa fulani dansa wa Diamond Platnumz ambao anataka watu wacheke ama anataka kuchekesha watu. Yeye pia sahii anachekesha watu kupitia kile kitendo ambacho kimetokea ama kupitia ile msanga ambao umetokea, of which is not good. Kama umekosa content kabisa ya kufanya, you better keep quiet rather than unataka watu wacheke kupitia kitu ambacho kimehappen ambacho kimeumiza watu wengi sana. Watu wengi wanaumia kwa sababu ya ile jambo ambalo limefanyika. Wewe unataka kuja lifanyia mchongo, unataka kuja lifanyia dili iliwe content kwako ili watu wacheke kupitia hivyo. Why don't you, mbona usiamue usafiri paka huko ndio ukachukue video utuonyeshe? Kama unataka content, tutaangalia tuta view. Enda huko na TikTok yako tuchukulie ile video tuonyeshe, jamani nye, hii ndio nyumba ilianguka na hapa ndo watu wameumia, hapa ndio mtu alikufa kwa sababu hivi na hivi, duka lake lilikuwa liko hapa na mjengo ulioanguka kwa sababu hivi na hivi.
Those are things we need to see from you guys, content creators from Tanzania. Not like mkuje mtuambie sijui, "Oh, tap tap guys hapa, tap tap guys, please make sure that you send your roses, please please guys, please guys." Ili iweje? Sisi tunafaidika vipi sisi na kutap tap hiyo TikTok yako ama kutap tap hiyo screen? How we gonna benefit from that? We need to get habari kutoka kwako. Tunataka kupata hizo habari kutoka kwako. Show us what you have seen. Wallahi mimi nimesikia uchungu kwa sababu si vizuri. Familia nyingi sasa zinaumia, familia nyingi sasa zinatoa machozi kwa sababu ya kitu kama hicho ambacho kimetokea, na hichi kitu hakimaanisha kwamba hao ndio walikuwa wanastahili kufanyika hicho kitu. Hata mimi na wewe pia, laiti ile siku tungekuwa tuko pale pia kingetufanyikia, ama hata kesho labda mimi tutaenda soko fulani tusijue, hatujafa hatujaumbika, Mwenyezi Mungu yajua hatima yetu, kesho yetu. Tunaenda mahali tukijua kwamba tunaenda tunarudi, kumbe ndio tunaenda ndio kwa tunaenda kabisa hivyo. So guys, tusimake comedy na vitu vya serious na tusimake comedy na vitu ambavyo kuna watu ambao vinawaumiza kwa maisha yao. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe and share this video to all over.